Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu. Naam, kipindi chetu hiki kwa jina ni Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake. Tumezungumza katika vipindi vilivyopita kama mfuatiliaji kuhusiana na tatizo lenyewe la, yani tatizo lenye hii migogoro. Tukazungumzia tatizo moja katika hii migogoro, tatizo ambalo ni tatizo la kuchepuka katika ndoa. Tatizo hili tukalizungumzia na sababu zake, sababu zinazopelekea mwanaume kuchepuka katika ndoa, yani kumfanyia khiana mkewe, akenda akafanya mahusiano na wanawake wa nje, vimada, mashangingi na kadhalika. Leo insha Allah katika kipindi chetu kwa idhini ya Allah tutazungumzia tiba ya tatizo hili, hata kama ni kwa mukhtasar. Lakini kabla ya kuzungumzia tiba, hebu tuzungumze maneno yafuatayo ambayo yalizungumzwa na mmoja wa wanawake ambao nao ni bahithat, ni watafiti katika mambo haya ya ndoa, mambo ya kijamii. Kuna maneno mwanamke huyu ameyazungumza ambayo nayo huwa yanaweza yakawa pia ni tiba, mwanamke akajitambua kwa nini mume wake anafanya khiana katika ndoa yake. Karibu sana, tuungane katika kipindi chetu hiki. Mimi ni ndugu yako Abdurrahmani Bakari Muhina almaruf Baba Kiruwasha, nikiwa nanyi kupitia Kishki TV. Mpendwa mtazamaji, tukiangalia hali halisi ya maisha yalivyo na tukiangalia nasaha za wale watu ambao wametuzidi umri, ni wakubwa wetu au kubwa zetu, na tukiangalia tajriba, yani uzoefu tuseme, na misimamo ya watu wengi na wanawake wengi, ni kwamba tutaona au tutakuta kwamba jambo ambalo linamsumbua mara kwa mara mwanamke na halipendi, linaumiza roho yake, ni jambo la mwanaume kumkimbia yule mwanamke pale nyumbani. Jambo hili mwanamke linamuuma sana. Nadhani utakubaliana na mimi mpendwa mtazamaji, hasa wewe mwanamke, kwamba mume kukimbia nyumba yake akenda kwenye nyumba nyingine, yani kumkimbia mkewe alafu akaenda kwa mwanamke mwingine kama yeye, hili jambo linauma sana. Ni sawa sawa yule mwanamke aliyekwenda, yani aliyemfuata baada ya kumkimbia mkewe hapa nyumbani, iwe ni kwa njia ya kisheria alikwenda kumwoa, yani akawa ni mke wa pili, au si kwa njia ya kisheria akawa ameenda kule kwa ajili ya kuzini. Waliyadhu billah, Allah atuhifadhi na zina. Hili jambo mwanamke linamuuma sana, yani wala halitaki kuongea sana. Ikiwa ile mwanamume tu kuoa mke wa pili, mwanamke inamuuma, maana inakuwa kama ni mtihani kwake, na kweli huu ni mtihani wanawake wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa ni mtu mume amechepuka akamwacha mkewe kakimbia nyumba yake, ni jambo linauma sana. Lakini hapa hapa tunashangaa, alajib fi lamri anna almar'ata fi qararati nafsiha ta'lamu ma huwa sirru hurubi zawjiha ila hidhni imra'atin ukhra. Cha kushangaza, cha kustaajabisha ni kwamba huyu mwanamke ambaye amekimbiwa pale nyumbani, yeye mwenyewe binafsi anajua ndani ya moyo wake siri ya kukimbiwa na mumewe akaenda kwa mwanamke mwingine ni ipi. Sio kama hajui, akasema mume wangu amenikimbia hapa nyumbani, sijui kwa sababu gani. Hili jambo mwanamke yeye mwenyewe kwenye nafsi yake anajua kwa nini mume wangu amenikimbia. La takhtalifu anha fi shay, ameenda kwa mwanamke mwingine ambaye wala hatofautiani na yeye kwa kitu chochote kile. Kama ni mweupe pengine na yeye ni mweupe, kama ni mrefu na yeye ni mrefu, kama avaa hereni na yeye avaa hereni. Lakini mbona amekimbiwa huyu, tena huyu ambaye ameolewa kwa ndoa? Watu wakakaa wakafanya sherehe, watu wakashikana kwa wale ambao hawana uwezo wa hivyo, huyu atoe 50, huyu atoe 10, ndoa zikafanywa gharama kubwa. Kisha mwanamke huyu aje akimbiwe na mumewe, mume ende kwa mwanamke ambaye hana thamani kabisa. Ni kwamba amekuwa kama gesti, leo kaingia huyu, kesho kaingia huyu, kesho kutwa kaingia huyu. Kwa nini? Hili ni jambo ambalo mwanamke yeye mwenyewe analijua katika nafsi yake, kwa nini mume afanye hivi. Alafu fahiya mraatun mithluha, huyu mwanamke ni mwanamke mfano wake yeye mwanamke ambaye amekimbiwa. Isipokuwa kwa nini amekimbiwa na kwa nini mwanamke huyu ndio imekuwa ni kimbilio la yule mume wa yule mke? Illa anna tilka almar'a najahat fi ma'rifati ma yu'jibu ar-rajul fi almar'a, kilichomfanya mpaka akimbiwe huyu mke wa ndoa akafuatwa mke ambaye si wa ndoa au akafuatwa mke mwingine wa pili, mtu akawa mathna, ni kwa sababu yule aliyeolewa mathna au yule ambaye si mke wa ndoa ni au katika fajirati machangudoa na nini, ni kwamba najahat fi maarifati ma yujibu rajul, ameokoka, amefuzu, amefanikiwa kujua ni kitu gani ambacho kinamfurahisha mwanamume, ni kitu gani ambacho kinamfurahisha mwanamume kwa mwanamke. Ndio maana akenda akaganda kule. Wewe ukapiga kelele kwamba amerogwa nini? Maneno ni yale yale tu, si mzizi si rizi, ni moyo wake umeridhi, kwa sababu yule ambaye amemfanya mumeo akenda kule na akabaki kule ametulia, ni kwamba amejua ni jambo gani linalomfurahisha mwanamume kwa mwanamke. Kwa hiyo ndio akang'ang'ania jambo hilo hilo, akalifanyia kazi jambo hilo hilo, ndio akaliona ni jambo la msingi hili, mimi nilitumie hili, ndilo ambalo limemfanya mumeo akatolewa kule, akaja akazuiwa huku, akaganda huku, kila unavyofanya hatoki. Naam, wa hadha liannaha sami'at nasihata tuwujiha ilaiha qabla zawaj. Na huyu mwanamke kama ni mke wa pili, ni kwamba alizisikia nasaha ambazo zilielekezwa kwake kabla ya kuolewa, au kama ni changudoa wanahudhuria hawa katika hizo kitchen mada sijui nini, wanafuatilia na wanasoma vitabu, wanajua kwamba ni kitu gani ambacho mwanamume anakipenda kwa mwanamke. Kwa hiyo wakavifanyia kazi, kwa sababu si muhimu kuwa na mambo mengi, kuyajua mambo mengi. Umuhimu ni kuyatumia, ni kuyafanyia kazi yale ambayo unayajua. Wanawake wote walioolewa wamefunzwa mambo mengi, lakini wanayo wamekaa nayo tu hivi hivi. Ndio maana waume zao wanakimbia katika majumba yao, hawayafanyii kazi. Lakini hao kuna wengine sasa wanayafanyia kazi, hao machangudoa wanayafanyia kazi, waume wameganda, hawatoki kwao. Maana ulishaambiwa kwamba mume ukimfanyia hivi Utamkamata hatoki ndani. Mume ukimfanyia hivi hatotoka ndani, hatochepuka hata mara moja. Wewe umefika pale nyumbani, una ya kwako, haya ulioambiwa umeyasahau, wasema tu mimi najua, mimi najua, lakini huyafanyi. Sasa wenzako wameyafanya, wamemkamata mume wako. Kwa hiyo hao wameyafanyia kazi yale ambayo walielekezwa. Kwa hiyo kwa mfano walielekezwa mambo gani? Tufanye kama haya yanayofuata. Kwa mfano mtu ameambiwa kuni lahu zaujatan wa ashiqatan wa habibatan wa sadiqatan, kuwa kwa mumeo, kuwa kwa mumeo mke kweli, kuwa kwa mumeo mpenzi kweli kweli, kuwa kwa mumeo kuwa kwa mumeo ni rafiki, yani uwe ni mke, uwe ni mpenzi, uwe ni rafiki. Wewe umeyasahau haya. Kuwa mke wewe kwa mumeo watakiwa uwe vipi? Kuwa mpenzi kwa mumeo wewe watakiwa uwe vipi? Kuwa rafiki wewe kwa mumeo watakiwa uwe vipi? Yote haya wanawake wanafundishwa, hawa wanaokimbiwa na waume, lakini sasa hawayafanyii kazi. Halikadhalika wanaambiwa kabla ya kuolewa vile vile wanaambiwa, baadhuhum yaqul, baadhi yao wanasema kunu lahu ardan yakun laka samaan, kuni lahu ardan yakun laki samaan, kuni lahu qidran yakun laki ghitaan, kuwa kwa mumeo ardhi, mumeo atakuwa ni mbingu. Kuwa kwa mumeo sufuria au kijungu, mumeo atakuwa kwako ni mfiniko. Haya ni mambo wanawake wengi wanaambiwa kabla ya kuolewa, lakini hawayafanyii kazi. Kwa hiyo inatokea sasa wanaume wanazikimbia nyumba zao, wanachipuka. Sasa hii ni hatari. Tukutane katika kipindi kijacho, tuje tuyazungumze zaidi haya mambo kuweka wazi insha Allah. Leo tuishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.